MZEE MBODO, matokeo mazuri kwa mnyama Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate leo ugenini. Kwanza ongeleni kwa ushindi mnono.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Na haya ndio tuliokuwa tunayataka wanachama siku zote, kwamba timu lazima ijitume, timu lazima iende kwa mfumo, na nashukuru Mungu kwamba tunaelekea huko. Kwa hiyo maana kilichotokea leo ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba tunakwenda vizuri.
Matokeo mliowapata leo dhidi ya Singida. MZEE MBODO, ukiangalia Simba hii ya msimu huu, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza leo kama leo sina cha kumlaumu sana kocha. Kwa sababu gani? Ifikie mahala kwamba tuwe wa kweli, kwa sababu tuna mechi ngumu ijayo. Mechi na Ahly sio mechi mchezo. Na hii mechi sio kucheza na Ahly tu. Hii mechi na nusu ya utajiri, kila siku nazungumza. Sababu atakayefanikiwa kusonga mbele baina ya Simba au Ahly, kuna hela sio chini ya milioni 15. Kwa maana Ahly na Simba wenyewe watu wote wako kwenye tahadhari kubwa. Kwa hiyo nashukuru kocha ameenda na target hizo na tumepata ushindi. Na ule uwanja ulikuwa mgumu kwetu kwa sababu ile tuliocheza naye ni Yanga B, kama vile ulivyoona mwandishi na watu wote duniani.
Acha masiala MZEE MBODO.
Ile ni Yanga B, ila ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Singida?
Mwigulu Nchemba ukinitoa Mheshimiwa Rais wa zamani Jakaya Kikwete, mpenzi wa Yanga na mambili Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kubwa kwamba tunacheza na Yanga B. Na nashukuru Mungu kwamba tumekwenda kuonyesha ukubwa wetu na kile ambacho walitumwa wachezaji wamekifanya, tumechukua na pointi 3. Na ninachosema msimu wao wanasema kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tuko tayari, lakini tuna hakika hatutakuwa kila mtu na mechi zake. Yupo mtu atakuja kupotea mechi zote mbili. Na hilo nina hakika kabisa, sio siri. Yanga atakuja kufa mechi zote mbili. Na mwanawe ameanza leo kufa. Mechi ya Dar es Salaam unategemea nini? Singida lazima aje tulete pointi. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwamba benchi la ufundi limebadilika, tunakwenda vizuri. Matatizo yaliokuwepo ni madogo madogo tu ambayo yanaweza kubadilishika kabla ya tarehe 20 mechi na Ahly. Kwa hiyo niwape tu wito wana Simba na wapenda mpira popote duniani kwamba turudi tuiunge mkono timu yetu ili tuweze kufikia malengo mazuri zaidi. Na yale tuloka tunayalalamikia kocha la sababu yeye ni binadamu, ameanza kubadilika. Kwa hiyo mtu akibadilika lazima nyinyi fanye nini? Mbadilike, turudi kundini, tuiunge mkono timu ili tuweze kufanya vizuri. Kwa sababu sasa hivi hata pasi 10 tunapiga, tunafika kwa wakati, hata ikitokea tumefungwa, hatukati tamaa. Kwanza tukifungwa tu mtu akisawazisha ndio tunakuwa wakali zaidi. Na hiki ndio tulichokuwa tunakitaka sisi wana Simba, kwamba timu ukifungwa sio ina maana kwamba umetoka kwenye mfumo. Inabidi usimame, upambane, uweze kurudisha goli na kutafuta ushindi. Na hata sasa hivi mtu akitusawazisha goli bado tuna uwezo mkubwa kuongeza goli la pili mpaka la tatu. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba Simba sasa ishaanza kuonyesha dalili ya ile Simba ambayo wanachama na mashabiki tulikuwa tunaitaka. La msingi tu kwamba wachezaji wetu pia wafikie mahala wasiridhike mapema. Yaani hiki nacho pia inatakiwa kila mmoja ajitambue na ajirekebishe mwenyewe. Yawezekana lawama zingine hizi tunazompa kocha zinasababishwa na wachezaji wenyewe. Sababu kuna nafasi nyingine zinapatikana, inafikia mahala mpaka unatafakari, hapa kocha afanye nini? Kama leo zimetokea chance takriban 3. Na hii sio leo tu, hata mechi na wale nani hawa Zambia Power Dynamo pia tumepata chance mechi zote mbili, kule na huku. Kwa hiyo kocha atakuwa na matatizo yake binafsi na wachezaji wetu pia wana matatizo yao binafsi. Kwa hiyo la msingi kwamba kila mmoja ajitambue na ajue kwamba tuko vitani. So ukae unitegemee kocha au kocha kutegemea mchezaji. Inabidi watu wote mtegemeane ili kuweza kuivusha Simba na kufika pale ambao wanachama na mashabiki wa Simba wanapahitaji.
Ukiangalia mmoja kati ya mashabiki wa mwanzoni ambao walikuwa na mashaka na Robertinho, MZEE MBODO kwa mmoja wapo. Pila alikuwa alitembei, Pila alikuwa halieleweki. Hivi ukiangalia kwa mechi hizi mbili hizi za ligi kati ya Prison na Simba na Singida Fountain Gate na Simba, imani kwa mwalimu Robertinho imerudi?
Mimi niwe mkweli kwamba leo alao kwa 45% kwangu ameanza kurudisha imani kwake. Kwa sababu nilikuwa makini sana kumtazama kwamba mtu akiumia, mtu akichoka anafanyaje. Leo alao kidogo hata mfumo wa mabadiliko amejaribu kuchangamka kwamba Mzamiri kaumia kamtoa, Boko kachoka na kaumia kamtoa, na akafanya mabadiliko zaidi ya wachezaji wengine wawili. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nalia sana na yeye kwamba yeye anapokuwa uwanjani akague kila idara, nani kachoka, nani kaumia, nani yuko sawa, nani hayuko sawa. Lakini leo kila sehemu tumekwenda sawa. Nani kaumia kamtoa, nani kachoka kamtoa, kaingiza watu. Na watu walioingia kwa mfano Miquissone anaweza kama amekosa goli, lakini amesababisha pia goli la pili alofunga nani? Huyu Fili. Na Fili naye amecheza kwa kiwango chake, kila mmoja ameonyesha kwamba sasa tunaelekea kuzuri. Kweli na imani kwamba mfumo huo ukienda nao tutafika mbali zaidi.
Saido Ntibazonkiza anatia chuma cha kwanza, amerudi baada ya Bao la kwanza ambao alifunga katika penalty pale Mbeya. Leo anatia chuma lingine la pili katika magoli yake msimu huu. Wapo ambao wanakuambia Saido kama moto umekata hivi, lakini anatia lingine. Lakini tunamshuhudia Moses Phiri anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi. Mchezaji ambaye wengi walikuwa na mashaka huenda kiwango chake kimeshuka. Ukiangalia kwa kurejea kwa wachezaji hao, Phiri anafunga, Saido anaweka muendelezo baada ya kufunga Mbeya, anafunga tena na Singida. Simba hii kwenye upachikaji wa mabao utakaosema kwamba mambo yanaanza kukaa vizuri.
Kwanza nianze na Saido. Saido ni mpira kipaji. Saido mpira ina maana kama amezaliwa nao. Isipokuwa watu walichokuwa wanakizungumzia sio kwamba Saido umri umemwacha. Kwa hiyo kocha mchezaji kama anatakiwa acheze naye kwa mahesabu kwamba kuna baadhi ya mechi anaweza kampa dakika 45 za kwanza, mechi nyingine akampa hata 45 za mwisho. Walimradi tuvuke nao msimu mzima tukiwa salama. Lakini sio kwamba kusema mpira juu. Huyu umri achelewe kukata pumzi. Kwa mfano kama leo, kama uliangalia mpira kipindi cha kwanza mpaka kufika dakika 37 alikuwa kwenye kiwango cha juu sana. Lakini kutoka hapo mpaka tunakwenda mapumziko mpaka tunarudi 90% mipira 7 kapata mmoja tu ndio imeweza kufika kwa ndugu yake, na maana kwa Simba mwenzake. Mipira yote 6 imeishia njiani. Na bahati nzuri kocha akaliona hiyo, akamfanyia mabadiliko haraka. Ukienda kwa nani, Moses Phiri. Phiri watu wote hakuna siyojua kama Phiri pia anajua na kufunga pia anajua. Isipokuwa tu makocha wetu toka Phiri amekuja huwa bado hawajamuelewa Phiri namba ngapi akikaa na fiti. Wapo makocha wamepeleka Phiri pembeni, wapo makocha kina Mgundo wamemrudisha kucheza kati, baadaye wanamuondoa wanampeleka pembeni. Lakini Phiri ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, kwanza ana control na kasi, yani ana vitu vyote vya mpira. Kwa hiyo Phiri kurudi na kwanza kufunga sio kwamba kitu cha bahati mbaya, ni uwezo wake binafsi aliozaliwa naye. Kwa hiyo kurudi kwa Phiri kufunga Saido kama ulivyosema goli la kwanza kati ya magoli mawili ya leo ni moja katika vipaji vile tuliosema kwamba Simba ina watu kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati, isipokuwa muunganiko tu wa timu ulikuwa bado. Na ndio maana tumesema mechi ya juzi uliosema ya Mbeya na hii mechi ya leo, at least kidogo timu imeanza kurudi kwenye nini, kwenye mstari, kwamba kuna dalili ya kujua kwamba baada ya wiki 3-4 timu yetu itakuwa iko pamoja kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kurudi kwa Phiri, wana Simba wamefurahi. Saido unayemzungumzia kwamba amefunga goli la kwanza ni wakati wake, kwa sababu Saido bado hajakata kwa uwezo wa mpira. Saido amekata pumzi, sio control. Control Saido huwezi kumuuliza baada ya control. Na ndio maana hata makocha wote waliokuja pale Simba, Saido hawataki wa Yanga akiwa huko alikocheza, kwanza ni mtu ambaye anaaminiwa, sio kwenye faulu, kwenye kona, na hata mfumo wa kumtime kipa kujua kainamia wapi apeleke wapi mpira. Saido bado uwezo nao. Ila tu kitu ambacho tunakizungumzia sisi hapa ndo tunashindwa kuelewana kwamba kwa umri wake anatakiwa awe anapewa dakika. Kama atapiga 45 za kwanza, kipindi cha pili kikianza usimcheleweshe, mpeleke nje.
Yani asimalize.
Ehe, maana hao kianza cha pili anaweza kuanza cha kwanza akatolewa, au siku nyingine anaweza kuingia hata akachukua nafasi ya nani mbadala wake huyu nini huyu Onana. Kwa hiyo ni jambo zuri pia. Na ukienda kwa kocha kama kocha, yule ni binadamu kama binadamu wengine. Na nashukuru, naamini baada ya maelekezo yetu nini, hata kama kuna baadhi ya watu hawakutuelewa, lakini wapo watu ambao walikuwa na akili timamu kwamba walituelewa na wamejaribu kufikisha ujumbe, kwa sababu hata juzi mwenyewe nimemsikiliza wakati anaelezea mechi ya Mbeya baada ya kuisha kwamba bwana, sasa nimeangalia makelele ya watu, si shutuma za hapa na pale, mimi bado naamini kwamba nakwenda na Bocco, kwa sababu akataja sababu ambaye yeye kwake ni mzuri, baadhi ya watu wengine bado hatujaona mzuri. Yeye anasema anachompendeza ni Bocco, akimpa maelezo anatii kwamba simama pale mbele, usitembee kwenda kushoto wala kulia. Yeye anampenda kwa hilo. Sawa, ni jambo lake kwa sababu kwa mifumo yake aliyokuwa nao, lakini kwa mifumo ya dunia sasa, huu mfumo anayotaka yeye kwamba Bocco asimame kama enzi za kina Makumbi Juma, sijui kina nani, mfumo huu sasa hivi huwezi kufaulu. Inatakiwa mtu ahangaike kila kona. Ndio maana kama umeangalia goli la Phiri, angalia mpira ulivyokuja, pasi ilivyopigwa. Phiri ndo kaja kuanzisha mashambulizi baada ya kutoka kwa Chamaroni, mpira ule mrefu kamrudishia mtu akate, kaomba chumba, kampa, katanuka, kaenda kushoto, wakampitishia, anafunga goli. Lakini kama ingekuwa tu hapo kama amesimama kama kocha anavyotaka, maana yake ile goli tusingelipata. Kwa hiyo ili nayo pia inatakiwa mwenyewe pia badilike. Kuna mechi ya kumweka mtu wa kusimama, kuna mechi anatakiwa aweke watu wa kutembea. Na hii ni faida kubwa. Kama mechi leo ingeng'ania mtu wa kusimama, maana yake matokeo yasingekuwa haya. Lakini akaliona hilo kwamba hii kwa kusimama leo itakuwa tumefeli, akawaleta watu ambao wanaweza kutembea, na bahati nzuri wametembea na matokeo ndio haya tuliyopata.
Vipi ukiangalia boli linatembea?
Limeanza kutembea, limeanza kutembea.
Limeanza kuchanganya.
Leo at least hata ukienda kuangalia ule mpira baada ya kipindi cha kwanza sisi tumeongoza ball possession 72 Kwa hiyo 30 na kwa 28 kama sikosei.
Lakini pressure ilikuwa juu.
Pressure.